Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Weekend. Tuangazie taarifa ambazo bila shaka wanahabari wenza wamekuwa wakishughulikia mchana kutwa. Mtazamaji, mrengo wa Azimio umeendelea kukosoa serikali kwa kukosa kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni mwaka 2022. Viongozi hao wanasema kinyume na jinsi serikali inavyodai, unga wa ugali bado haujashuka bei. Wakizungumza eneo la Katuluni Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui, viongozi wa Azimio wakiongozwa na mbunge Gideon Mulyungi wamesema serikali ya Kenya Kwanza ina wajibu mkubwa wa kuhakikisha bei ya bidhaa muhimu inashuka ili kurahisishia maisha ya Wakenya. Na hayo yakijiri, baadhi ya viongozi wa vijana na vuguvugu la MDD wanaoegemea mrengo wa Azimio wametaka serikali ya Kenya Kwanza kuwa tayari kushiriki mazungumzo na upinzani ili kutuliza joto la kisiasa nchini.
Kabete. Sisi kama vijana, Victor Marende anatoka nchi. Bila wamama nchi haiwezi tembea.
Walituambia bei ya unga imeteremka kutoka 200 mpaka 165. Hapa Katuluni bei ya unga imeteremka, imeteremka, bado iko 200.
Bei ya unga imepanda, imepanda, imepanda na haina ile nia ya kurudi chini. Lakini kila siku tunaambiwa inarudi chini na hairudi chini.
He brought another promise that the people of Kenya are going to get a cheaper unga of over 150 shillings. Today, if you go to many of our supermarkets, that one is still not there.
Lakini tunashukuru kanisa kwa ule msukumo mmekuwa nao kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wanasikiza na wanasema kwamba tutulize joto la kisiasa tuweze kuzungumza. Na ndiposa kwa wakati wa sasa kuna mazungumzo ambao tunatarajia ya kuwe mazungumzo ya haki.
Na mtazamaji, basi baada ya taarifa